Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ndiyo, tazama. Ninaposema tazama namaanisha tazama, na ninapomaanisha tazama namaanisha kuna video ya tukio. Video ya tukio linaloendana na habari hii ipo. Video hiyo imewekwa kwenye grupu la kundi hili la mizozo la WhatsApp. Kama hujajiunga, tafadhali jiunge leo hii ili uwe unapata habari kama hizi, ili uwe unapata video kama hizi za matukio. Siwezi kuziambatanisha video hizi na habari hii kwa sababu ni hatari sana kwa akaunti yangu. Ili kulinda akaunti yangu, basi hata kama ni mara moja moja, hata kama ni mara mbili mbili, basi hizo video naziweka kwenye grupu la WhatsApp la wana mizozo. Jiunge tafadhali. Ndiyo, bwana mizozo anaelekea nchini Urusi na Ukraine. Akiwa kule anapata taarifa kwamba hebu waambie wana mizozo watazame namna vikosi vya Urusi vinavyoharibu silaha zinazotolewa na Marekani na NATO kule nchini Ukraine. Ni Urusi leo anatuhabarisha, anasema kwamba vikosi vya Urusi vinaharibu silaha za Marekani na NATO kwa ujumla huko Ukraine. Ni kifaru cha M1 Abrams, ni magari ya Abrey ya Bradley. Vifaa hivyo vilipigwa na makombora na risasi ya ndege isiyo na rubani ya kamikaze na kuangamizwa. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Taarifa inasema kwamba vikosi vya Urusi vimeharibu kifaru kingine cha M1 Abrams kilichotengenezwa na Marekani na gari la kivita la M2 Bradley. Ni wapi huko? Ni Donbas. Panawaka moto Donbas, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ikinukuliwa na shirika la habari la serikali ya Urusi TASS, TASS News Agency. Katika taarifa kwa wakala siku ya Jumamosi, wizara hiyo ilisema kuwa magari yote mawili yametolewa katika sekta ya Avdiivka ya mbele, yaani kifaru cha M1 Abrams na gari la kivita la Bradley yalikuwa Avdiivka. Kumbuka mwanamizozo kwamba mji wa Avdiivka ulikombolewa na Urusi mnamo mwezi Februari, na kukombolewa kwa mji huo wa Avdiivka ndo kukafungua njia ya Urusi kukomboa miji mingine, kukomboa na vijiji vingine, kama tulivyoripoti leo hii kwamba Urusi imezidi kujinyakuria vijiji kule nchini Ukraine. Maafisa waliambia TASS News Agency kwamba Abrams ilipigwa na kombora la risasi la Krasnopol. Kombora hilo liliongozwa kwa usahihi wa hali ya juu na lilirushwa na wanajeshi kutoka kundi la vikosi vya Senta, na kuongeza kuwa Bradley iliharibiwa na ndege isiyo na rubani ya kamikaze. Ndege zisizokuwa na rubani zimekuwa kizungumkuti kwa silaha za Magharibi, kwa silaha za NATO nchini Ukraine. Pale Urusi ilipoteka silaha hizo, Urusi ilipoteka kifaru cha Abrams kikiwa kizima kizima, Urusi ilipoteka gari la kivita la Bradley likiwa halijaribiwa, ili visafirisha mpaka nchini Urusi penyewe. Na walipofika kule Urusi walianza kuvifanyia uchunguzi kama ilivyo kawaida. Hata wewe mwanadamu haukosi udhaifu, lazima udhaifu upo tu. Udhaifu huo uligunduliwa, udhaifu wa vifaru vya Abrams ukagundulika, udhaifu wa magari ya Bradley ukasomeka. Baada ya kusomeka, zikatengenezwa ndege zisizokuwa na rubani. Siku hizi Urusi inatengeneza ndege za kamikaze au shahidi yenyewe imepata kibali kutoka Iran. Zilipotengenezwa zilitengenezwa maalum kwa ajili ya kwenda Kutumia udhaifu wa vifaru vya Abrams, kutumia udhaifu wa magari ya kivita ya Bradley na kuyaangamiza. Ndio maana yanaangamizwa kila siku, yameshasomeka. Krasnopol kombora lilizinduliwa kutoka katika meli ya MSTAS inayojiendesha yenyewe, na projekta hiyo ikiongozwa na ndege isiyo na rubani, ni kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi. Video iliyoshirikishwa na vyombo kadhaa vya habari inaionyesha MSTAS, meli ya kivita hiyo ya Urusi, ikifyatua risasi kutoka eneo lililofunikwa vizuri sana msituni, huku sehemu ya klipu hiyo ikirekodiwa kutoka kwa ndege isiyo na rubani. Sehemu hiyo inaonyesha mlipuko karibu na gari la kivita. Gari hilo Bradley linaangamizwa. Abrams, vifaru vinateketezwa. Picha ya karibu kutoka kwenye ndege isiyo na rubani inaonyesha tanki likishambuliwa kando na moshi mwingi ukipanda karibu na eneo la athari. Anapomaanisha tanki, anaongelea vifaru, na hapa anapoongelea vifaru anamaanisha vifaru vya Abrams. Siku hizi hatusikii habari za vifaru vya Leopards, wala hatupati habari za vifaru vya Challengers. Vimesha kushino, vimeteketezwa. Ni video nyingine iliyochapishwa na vyombo vya habari inaonesha mwanajeshi wa Urusi akiendesha ndege isiyo na rubani. Ndege hiyo inagonga, inashambulia, inaishambulia ana kwa ana gari aina ya Bradley iliyotengenezwa na Marekani. Shambulizi hilo lilikuwa kwenye barabara mashambani. Marekani ilikubali kutuma jumla ya mizinga, kutuma jumla ya vifaru 31 vya Abrams nchini Ukraini. Hiyo ilikuwa ni mwezi Januari 2023, huku kundi hilo likiwasili msimu wa vuli. Vifaru vilipowasili nchini Ukraini vikaingia kwenye uwanja wa mapambano, Urusi ikavisoma na sasa inazidi kuviteketeza, wapeleke vingine. Mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu, Ukraini iliripotiwa kurudisha nyuma vifaru vyake vya Abrams. Ilivirudisha kutoka mstari wa mbele kwa sababu mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi yalikuwa yamepamba moto, jambo lililopelekea silaha hizo kuteketezwa moja baada ya nyingine. Ndiyo maana waliamua kuzikimbiza silaha hizo. Ukraini ilipokea takribani magari 200 ya Bradley, lakini mengi kati ya magari hayo yameshaangamizwa, yameshateketezwa. Ni habari hii inazidi kukolezwa na habari nyingine ambayo naipokea tena sasa hivi. Ni habari zinazoendana. Hii habari nyingine inamaanisha kwamba ndege isiyo na rubani ya Urusi inaangamiza kifaru cha Abrams cha Marekani. Ukifuatilia habari hii bado utakuta ni habari zinazoendana. Utagundua kwamba vifaru vya Abrams vya Marekani vinazidi kuteketezwa nchini Ukraine. Habari za Abrams nchini Ukraine, habari za vifaru vya Abrams, vya Challengers, vya Leopards ni za kusikitisha kwenye uwanja wa vita.